Na waheshimiwa wetu madiwani na mkurugenzi ni kitu kimoja, hatujatengana. Kuna wakati mwingine unafika mahali unaangalia, sisi ambao tunapita kwenye halmashauri za mkoa wetu, unaangalia kabisa kwamba hii halmashauri hapa kuna utengano, hii halmashauri hapa kuna shida, lakini hili jambo haliko kwenye halmashauri ya mji wetu wa Mafinga. Naomba niwapongeze kwa kuwa sisi pia kama mkoa tunaona kabisa mienendo ya halmashauri, tunajua halmashauri fulani ndio jicho la mkoa wetu. Kwa kweli halmashauri ya mji wa Mafinga pamoja na ikiongozwa na mkuu wa wilaya, halmashauri ya mji wa Mafinga, halmashauri ya wilaya Mufindi, mnafanya vizuri kwenye miradi ya maendeleo, elimu na vitu vingine. Naomba niwapongeze sana.
Mizuri ya maendeleo. Viongozi wangu nafikiri tumesikia fedha iliyokusanywa ni bilioni 6, lakini fedha za maendeleo ni bilioni 8. Kwa hiyo utaona tumepewa hata zaidi ya ile ambayo tumefanya nini? Tumekusanya. Watu wetu wanapaswa kujua hili na tunapaswa kuambia, maana mtu mwingine anaweza akafikiri vile vinavyofanywa ni kwa sababu ya mapato tu ya ndani. Yako yanayofanywa na mapato ya ndani, lakini yako makubwa na mengi ambayo yamefanywa na serikali kuu. Lakini sisi tumebaki kuwa wasimamizi wa yote, miradi inayotoka katika fedha zetu za ndani, lakini miradi pia inayotoka halmashauri, serikali kuu, bado tumebaki wasimamizi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa usimamizi mzuri wa miradi yote bila kujali fedha zilipotoka, lakini tumefanya kazi kubwa sekondari, msingi, afya, wote utawala, tumefanya kazi kubwa sana kusimamia miradi. Niwapongeze sana kwa hilo. Fedha zilizotengwa kwa mwaka huu kwa ajili ya mikopo ile ya 10% zaidi ya milioni 486.7, sikosei. Ile fedha imepangwa kwa ajili ya watu wetu wa makundi ya wanawake, wenye ulemavu na vijana. Niseme kama tulivyokubaliana kipindi kile cha DCC kwamba tufike mahali tuache kugawa mikopo ile kwa kawaida kawaida kama tulivyozoea, kwa mazoea, lakini badala yake tuwe na maeneo yetu ya vipaumbele. Kama halmashauri tukitoa shilingi 486 kwa watu wakapokea na wakafanya kazi ambayo ina tija, ni uhakika kabisa kwamba tutabadilisha maisha ya watu wengi katika halmashauri yetu ya mji Mafinga. Hebu tutoke katika yale mazoea ya kutengeneza vile vitu ambavyo hata soko tu wenyewe wanakosa watu wetu. Tunapowapa mkopo watu afu wanatengeneza vitu vinakosa soko, tunakawa tunatufanye vitu ambavyo vinapendeza. Pongezi. Ili swala la tatu lilizungumza tu siku za karibuni kwamba halmashauri mtenge hizi fedha zianze kazi. Lakini niungane na waheshimiwa madiwani waliotangulia kwamba tuzingatie ubora, na niwapongeze pia TAKUKURU kwa sababu walianza kusimamia hili hata mapema kabisa yalipoanza vile kujenga vile vibezi vile. Waliweza kugundua tatizo na wakaambiwa wabomoe au waanze vipya. Inaonyesha ni jinsi gani tunasimamia kwa karibu. Kwa hiyo niwapongeze kwamba mmeweza kutenga hizo fedha kwa ajili ya uwekaji wa taa. Basi ni kazi kwetu kusimamia swala la uwekaji wa taa bora. Lakini si hilo tu, juzi pia nilizungumza na nitazungumza tena leo. Tupo kwenye program serious kabisa ya kupanga mji wetu. Na kupanga mji wetu ni pamoja na hilo la kuweka bustani mbalimbali katika maeneo yetu ya halmashauri. Tumezungumza na watu wenye sheli, tumezungumza na watu binafsi tuliowapa maeneo katikati ya mji wa Mafinga. Wako watu wenye bustani pale katikati ya mji, hawazifanyii chochote. Matokeo yake imebaki kubadilisha sura ya mji wetu na kufanya usivutie. Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee kuongeza swala la taa, tukatengeneza mazingira yetu vizuri, tukatoa vitu vile kuukuu, magari yale ambayo kuukuu yameharibika yamejaa kwenye mabarabara yetu. Mimi na imani tukitoa vile vitu, na pale kwa Chitopela naye akitoa vile visiki vyake vilivyopangana pale kama maua pale, tukiweza kufanya vyote hivyo, nina uhakika.
Uongozi wa chuo cha Tusale Teachers Business and Planning College kilichopo mkoani Iringa wilaya ya Mufindi mjini Mafinga chenye ithibati na usajili wa NACTVET nambari REG mkwaju BETP mkwaju 084 na CU 140 unapenda kuwataarifu kuwa umeanza kudahili na kupokea wanachuo wapya kwa ngazi ya cheti na diploma kwa intake ya mwezi Julai hadi Septemba kwa mwaka wa masomo 2024 kwa kozi zifuatazo: Diploma ya ualimu wa shule za malezi awali na msingi, yani Diploma in Primary Education, Early Childhood Care and Development, Diploma in Community Development, Diploma in Procurement and Supply. Lakini pia chuo kinatoa mafunzo kwa ngazi ya cheti kwa kozi za sekretario na kompyuta. Muombaji awe muhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au mwalimu mwenye cheti cha daraja la 3A au yoyote anayetaka kuhamia mwenye cheti cha MTA Level 4. Hosteli ni bure, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kwa maelezo na msaada zaidi piga simu namba 0754041510 au 0766366494. Wote mnakaribishwa.